Vizuri, tuko na Uncle B hapa, tunapiga mawili matatu. Na kwaje mzee wangu?
Mungu fundi, alhamdulillahi rabbil alamin, tuko salama.
Tuko salama kabisa.
Tumeshadondoka Tanzania, tumetoka Marekani kabisa.
Yeah. Ni mwendo wa kubaluza.
Tunakaa Tanzania, tunarudi Marekani, tukitoka Marekani tunakuja Tanzania. Sisi ni watu wa Marekani.
Yeah.
Kikitokea jambo tumedondoka hapa kabisa.
Yeah. Sawa, tuanze moja kwa moja kwenye pointi. Moja kati ya jambo kubwa ambalo kwa sasa hivi lina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ile video ya wanachuo ikiwaonesha wale wadada ambao wanaomgombania mwanaume na jina ambalo limetajwa ni Mwijaku.
Ndio.
Japokuwa haijathibitika kama ni Mwijaku huyu ama ni Mwijaku mwingine, kwa sababu tunajua jina watu wanatumia wengi. Na kama tunavyojua baada ya kutokea situation tuliona pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii watu wengi wakimwattack Mwijaku na vitu kama hivyo. Lakini ukiwa kama Uncle B kwenye sakata hili hapa ambalo limetokea, mimi nataka utoe somo kwa wadada ambao wanaogombania wanaume, especially wale wadada ambao wanapatikana vioni.
Okay, sawa. Mimi nimeiona hiyo klipu, nimeiona vizuri kabisa na nimeguswa, nimeumia sana, unaelewa vizuri.
Yeah.
Nikiwa kama kaka, nikivaa kiatu kama cha baba, kiatu kama cha kaka, inaumiza sana. Wadada wa vioni, kuna cha kujifunza kupitia hiki. Mara nyingi mmekuwa mkiteleza, baadhi ya wadada wa vioni mnateleza sana, mnateleza sana, mnajiachia sana, mnafanya vitu vya hovyo, kitu ambacho kinapelekea jamii, unaelewa vizuri, inashindwa ku appreciate uwepo wenu kama wadada ambao mko vioni, unaelewa vizuri.
Yeah. Ndio.
Kwa kupitia ili hapa imekuwa ni funzo, au vipi bana?
Yeah.
Mimi binafsi naona kabisa kilichofanyika ni utoto na ni upuuzi na ni ujinga wa hali ya juu.
Ndio.
Mnaanzaje kumgombania mwanaume?
Ndio.
Yaani nyie mnaanzaje kumgombania mwanaume? Afu mbaya zaidi mnavutana nywele, mnadhalilishana nyie kama wanawake. Regardless ni kwamba serikali inawasupport asilimia kubwa sana wanawake.
Yeah, sure.
Serikali inajitoa kuwapa kipaumbele nyie wanawake. Alafu nyie badala ya kusimama kama mstari wa mbele kuonesha kwamba okay, serikali inatusupport sisi tuondoke tufanye vitu vya maana, nyie mnafanya vitu vya kipuuzi. I say hawa dada kiukweli wakamatwe.
Ndio.
Yani wakamatwe.
Ndio.
Yani hamna yani iwe fundisho. Yani wakamate, kama ni kudisco wa disco huko, iwe fundisho. Hata siku nyingine tupate wadada ambao, tupate wanafunzi ambao ni bora. Kwa honestly, kwa mtazamo wangu wamefanya vitu vya hovyo. Alafu wanagombana, wanamgombania Mwijaku. Japo hatujua kama ni Mwijaku huyu, lakini jina Mwijaku tunamfahamu ndio huyu ambao sisi tunamfahamu, ambaye kila siku anamposti mke wake.
Ndio. Ndio.
Unaanzaje kumgombania mtu ambaye ana mke wake? Anamposti mke wake kila siku, anaenjoy na mke wake. Hivi nyinyi wadada mmechanganyikiwa? Nyinyi wadada mna tatizo gani? Kwa cha kwanza kabisa wakamatwe, wapigwe ndani kwanza, wa disco, alafu watakuja kujifunza kujua kabisa kwamba hichi tulichofanya ni cha hovyo, alafu itakuwa ni fundisho kwa wadada wengine. Oya, chuoni sio sehemu ya kwenda kufanya uhanangwa. Kuna watu wako mtaani wanatamani wapate qualifications za kwenda chuo, wenyewe mnaenda kufanya uhanangwa hapo bana. Wazazi wenu wameinvest hela nyingi. Wazazi wenu pengine wamekopa mikopo, pengine wameingia kwenye maasa ya kukopa marejesho ili wewe usome.
Yeah.
Wamejiziki kwa vingapi? Haya leo angalia, unakamatwa, unapoteza masomo, usomi tena, mama yako anajisikiaje?
Yeah.
Kwa mimi naumia sana, alafu iwe ni fundisho kwa wadada wote wa vyuo vyote kwamba mambo ya hovyo mavyuoni sisi hatutaki kabisa kakaangu.
Sawa. Sawa. Na tukiangalia vizuri ukipita hata baadhi ya comment nyingi sana, watu wanasema kwamba wadada wa chuo waache tamaa. Tamaa huenda ikawa ni kitu ambacho kinachowarudisha nyuma kwenye hili sakata ile ambalo limetokea. Kweli inawezekana tamaa ndo ikawa kitu ambacho kimesababisha hata hawa wadada pia wagombane, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi watu wanaangalia maslahi, sehemu gani ambayo mimi nitapata kitu. Huenda tamaa ikawa imefanya imewadidimiza hawa wadada.
Mimi nadhani ni tamaa. Unajua kitu kimoja, vioni au wadada wanapoingia vioni kuna maisha ambayo wanatamani kuishi, wakimuona labda mtu kama Mobeto, ukimuona mtu kama Gigi, ukimuona mtu kama nani, wale washatoboa, anataka avae wigi kama la Mobeto, unaelewa vizuri.
Yeah.
Anataka aishi maisha kama ya Wema Sepetu, anataka aishi maisha kama ya Nifa.
Yeah. Yeah.
Nifa kashajitafuta, kashatoboa. Chill, soma, hivyo vitu vitakuja baadaye. Yaani mtu yuko chuo anaishi maisha ambayo kwa siku anatumia laki.
Tuelewane hapo. Yani wadada wa vyuoni naomba mnielewe. Mimi naongea na nyie. Uko chuo unataka usuke nywele ambao wanasuka Nifa. Uko chuo unataka uvae kiatu ambacho anavaa Gigy Money. Uko chuo unataka uishi maisha ambayo anaishi Wema Sepetu. Uko chuo unataka ukae nyumba ambayo anaishi kama Hamisa Mobetto. Haiwezekani. Wewe bado ni mwanafunzi, huna hata 100. Wewe unatembelea mkopo wa serikali. Baba yako amejichanga changa amekutumia 50,000, 25,000. Sasa unataka uishi uende chuo na gari. Unataka wanao wawe wane watu ambao maarufu. Sio kweli. Mnajidanganya, mnajiaminisha kwamba mbona fulani alikuwa ni mwanafunzi akatoboa. Oya, wamemaliza vyuo, wakaja mtaani wakafanya biashara, kina Nifa tumewaona wametoboa. Wame struggle, unaelewa vizuri. Nyie mnataka mtumie shortcut wa dada, sio kweli. Kitu ambacho mtakiwa muelewe ni kwamba hakuna maisha ya shortcut. Maisha always ni process, au vipi bana? So wadada wa vyuoni kiukweli baadhi punguzeni tamaa. Mnadhalilisha vyuo vyenu, mnadhalilisha wazazi wenu, mnaudhalilisha mtaa na mnadhalilisha elimu. Sisi tunaamini nyie mnakuja kuwa ni wakombozi wa jamii, mnakuja kuwa wakombozi wa nchi yetu, mnakuja kuwa wakombozi wa familia zenu, au vipi bana? Sasa kesho kesho kutwa nyie ndio mnakuwa wa kwanza kuja kuidisrespect familia zenu, kudisrespect jamii, kudisrespect government, kudisrespect paka viongozi, au vipi bana? Sasa kikweli hichi ni kitu ambacho tumii naona kabisa kwamba kitazame kwa jicho lingine, yani kipigwe marufuku kwa kiasi kikubwa sana ili isije kajirudia tena. Kwa hiyo tamaa ndio kitu ambacho kinawafanya watu ambao wako chuo wadada wapite katika njia ambazo ni za hovyo.
Sawa, lakini pia watu wanasema kwamba asilimia kubwa ya dada walio wengi mavyuoni wengi hawajatulia, yani ni wale watu ambao leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, yani anachanganya changanya watu. Kwa experience yako naona ni kweli kwamba wadada wengi wa chuo yani kwamba hawatulii sehemu moja, yani machachari machachari, kwamba wanawachanganya, mtu unakuta ana wanaume zaidi ya hata mmoja, wanne, watano, watatu.
Yeah, tunarudi pale pale ni tamaa, kwa sababu dada yuko chuo, narudia tena, akishaingia chuo ana change yale maisha. Nyumbani alivyokuwa advanced, let's say alikuwa anaishi maisha fulani normal, anavaa nguo zake za kawaida tu, buku jelo, buku tatu, umeona bana. Sasa akiingia chuo, sasa anaamini ile ni sehemu ya kutoboa, na ili atoboe kuna maisha fulani hivi anatengeneza maisha ghali, maisha expensive. Sasa ili aweze kumaintain yale maisha, na yeye hana kazi, bado anasoma, anasubiri tu boom hilo, si ndio?
Yeah.
Na support kwa wazazi wake. Kwa hiyo na yeye anaishi maisha ambayo kwa siku anatumia laki, laki na nusu, 200,000. Sasa anafanyeje? Anatoka hostel anataka akapange nyumba kali. Alikuwa anakaa Vingunguti huko, alikuwa anakaa maybe Buza, alikuwa anakaa maybe Tandika, anatoka anataka akakae Mikocheni. Anatoka anataka akakae Sinza, anatoka anataka akakae Kinondoni, Mbezi. Sasa unakuta Mbezi chumba tu, umeona bana, maybe 200,000, 300,000. Na yeye anataka akaishi yale maisha. Sasa anachokifanya maana yake lazima achanganye. Leo yuko na mwanaume huyu, kesho yuko na mwanaume huyu, yuko na mwanaume huyu, kesho yuko na mwanaume. Kwa uongo unakuwa mwingi, utapeli unakuwa mwingi kwa sababu ya yale maisha. Sisi tunawafundisha kwamba ishini normal. Ishini maisha ambayo ni ya kawaida. Ukimaliza chuo, ukipata kazi, ishi hayo maisha expensive. This time around huna kazi, wewe ni jobless, unategemea nini? Boom, boom, tayari serikali ishalitengeneza hiyo pesa, serikali ishai divide kwamba hii utanunua hii, utanunua hii, utanunua kalamu, hii utafanya hivi. Ukitoa ukaipeleka kwenye mambo mengine, uongo. Umepangiwa ukakae hostel, unatoka unataka ukaishi maisha ya mtaani. Ndio kinachowakuta tamaa. Unaelewa vizuri? Na hao ambao wamekuwa kama mfano, umeona bana, Mungu amewaleta ili kufundisha kwamba kuna wengine wapo. Kuna wengine ambao wapo wanasumbua sana. Unaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa sana my brother ni tamaa na maisha, wanataka kuishi maisha expensive. Narudia tena my brother, wadada wengi wa chuo wanawatazama wadada ambao wametoboa. Kuna wadada ambao wametoboa lakini kwa hustling, mdada kama Nifa, mdada kama Hamisa Mobetto, mdada kama Wema Sepetu, unaelewa vizuri? Hawa ni wadada ambao wametoboa kwa hustling. Unaelewa?
Yeah.
Sasa mdada anapokuwa yuko chuo, akishaingia tu chuo anajiaminisha kwamba okay, mimi nataka sasa niwe Nifa.
Mimi nataka niwe Hamisa Mobetto, mimi nataka niwe Gigy Money, mimi nataka niwe oya babu. Someni kwanza. Tuna mifano hai. Hawa dada ambao umeona wametoboa, wamestruggle. Mimi nataka niwe Official Nai. Official Nai ka struggle, kapambana. Maliza chuo, ingia mtaani, struggle, jitafute, utatoboa. Lakini sio unafanya uhanangu unapokuwa uko chuo, sio kweli.